Gavana katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wamebuni mikakati ya kuhakikisha ufanisi wa mradi mpya utakaogharimu mabilioni ya pesa kuimarisha uchumi na maendeleo ya pamoja katika kaunti 8 zilizoko eneo hili. Mradi huo unaofahamika kwa kimombo kama African Economic Zone utaanzishwa katika eneo la Plateau, kaunti ya Uasin Gishu katika awamu ya utangulizi.
First phase of African Economic Zones is in Uasin Gishu. Second phase will be in Nandi. The third phase will be in Elgeyo Marakwet. And we will continue to work because we want to transform our region.
And Eldoret and North Rift region is the best region to invest in this country.
Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, mwenzake wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos na wa Nandi Stephen Sang walikutana na wawekezaji zaidi ya 20 kutoka kampuni za Uchina ambazo zimeonyesha nia ya kuwekeza chini ya mpango huo.
I love this country and I love staying here. My family is here. So I also encourage all the investors from foreign countries that they don't have to afraid. They don't have to scared. So just come and invest. The government is strongly behind all the investors.
I believe Special Economic Zone has got an opportunity that while we are waiting to develop the factories, we can immediately start importing goods under the free trade zones that has been allowed and licensed by the government, as specifically said by custom officer here.
Waliwahakikishia kuwepo kwa malighafi ya kutosheleza hitaji la viwanda, soko kwa bidhaa pamoja na usalama wa kutosha.
We want to give you assurance that your investments in this county will be safe now, tomorrow, next month, next year, and into the future.
So when we have a joint venture like yours, what we do as a government is to make sure we bring the road to you, we bring electricity to you, we bring water to you, and all the services, so that your work is just to invest in the equipment and the plant.
Wabunge na wafanyabiashara waliohudhuria hafla hiyo walisema nafasi za ajira zitabuniwa na kuelezea matumaini kwamba kila mmoja wataunga mkono juhudi hizo. John Wanyama nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu.